Assalamu alaikum. Leo tuna upishi wa pilau, na hapa na mchele wangu vikombe viwili na uzoefa kwa dakika 20. Na hapa nyama naitia coriander powder kijiko kimoja, mdalasini nusu kijiko, pilipili manga kijiko kimoja, binzari ya pilau kijiko kimoja, chumvi kijiko kimoja kikubwa. Na kisha nyama yangu naichanganyisha vizuri. Na hapa natia tangawizi na vitunguu saumu kijiko kimoja kikubwa. Naendelea kuichanganyisha nyama yangu vizuri. Naifunika niichemshe kama kwa dakika 5. Hapo ndo nyama yangu imekuwa imechemka kwa dakika 5. Naichanganyisha kidogo. Naitia maji kikombe kimoja. Naiwekea moto mdogo mdogo. Nahakikisha nyama yangu inaiva vizuri. Hapa imeshachemka kwa maji ya kikombe kimoja. Unaona nyama yetu imeiva vizuri na niliongezea maji tena. Na hapa iko tayari, nyama ishaiva vizuri. Na hapa nimetumia mafuta vijiko 5 na vitunguu maji viwili. Na nikaangisha vitunguu vyangu na hakikisha vipige brown. Hapo vitunguu vyangu vishapiga brown. Hapo natia vitunguu saumu na tangawizi. Nimetia na viazi. Na hapa nimetia karafuu, hiliki na mdalasini. Na kisha mchanganyiko wangu na uchanganyisha vizuri. Sasa hapo namimina mchele. Na sasa hivi nachanganyisha ile nyama yangu niliyochemsha. Na nimetumia ile nyama niliyochemsha supu yake kikombe kimoja, na nimetia maji kikombe kimoja. Hivi vikombe niliotumia ni vikubwa sana vya maji na supu. Kwa hiyo kwa wali wangu maji haya yanaivia. Na nitaweka moto mdogo mdogo. Nikipika pilau sipendi kuikoroga koroga sana, mchele unakatika katika. Nitaufunika uive mpaka ukiiva nitaufunua. Hapo ndo wali wangu umeshaiva. Sasa nitawaonyesheni nikiupakua. Wali wetu tayari ushaiva na ni mzuri sana na ni mtamu sana. Shukrani sana.